Hujambo msikilizaji, na karibu kwa Yaliyotendeka. Studio ni Weru Junior, nikisema karibu usikie namna utata wa mswada wa kuyadhibiti makanisa unavyozua tumbo joto nchini. Msikilizaji, nasema na sauti yangu lazima ifike katika masikio yao wale ambao ni makasisi, wale ambao ni mapadri, wale ambao ni wahubiri, ambao wametumia vyanzo vya kanisa kama kutafuta pesa. Wengi wametumia makanisa haya kujinufaisha, kujitajirisha na hata kuwaacha waumini wakiwa ndio Wakenya wakiwa hohehahe. Makanisa siku hizi yametumika huku wengi wakiyatumia vizuri na kujipatia vyeo na pesa na mali nyingi bila kujua. Wengi wa makasisi hawa wanapojitajirisha, wanaoumia ni Wakristo wanaoambiwa toa, panda, utabarikiwa, utazidishiwa, lakini mwisho hakuna. Naomba usikie. Leo hii msikilizaji, ninapozungumza namna hivi, mswada wa kuyadhibiti na kuyatoza makanisa kodi umewasilishwa katika bunge la Seneti. Akiwasilisha mswada huo ni seneta wa Tana River Danson Mungatana aliyesema kwamba iwapo mswada huo utapitishwa na kuwa sheria, makanisa yatadhibitiwa. Naomba usikie, hakutakuwepo na wachungaji waongo, wafisadi, walaghai wanaowanyanyasa na kuwapora Wakenya. Hivi nasema msikilizaji, kwa sababu yametufika na yametufika kama taifa. Je, wewe kama muumini Mkristo unayeambiwa kila asubuhi Yesu anakupenda, anakuhitaji, amekuona na ni lazima utoe, unajisikia namna gani mswada huu utakapopitishwa? Toa maoni yako, changia ili ya kwamba usije ukaumia, maana kumekuwa na maumivu, maonevu na hata kuteseka kama waumini. Msikilizaji, nazungumza si tu kwa sababu nazungumza, lakini mimi pia ni muumini. Nimekuwepo, nimepitia, nimesikia na hata mengine nimejionea. Naomba usikie. Tumetozwa si pesa, tumetozwa si mahindi, tumetozwa si matunda, yote yakiwa ni kwa manufaa ya wachungaji ambao ni baradhuli. Wachungaji hawa wengi wanatengeneza makanisa yao si tu kwa sababu ya ibada, lakini ni kama kitega uchumi. Wametega, wametunasua, lakini leo yamewafika msikilizaji. Yanapowafika namna hivi, wa kuwatetea ni nani msikilizaji? Kutokana na matokeo ya wachungaji potovu, wachungaji ambao wamekuwa wametukula, si Magenzi, si wale ambao wamedhibitika na hata kuonekana ya kwamba maandiko wameyatoa, huku wakijinasua sasa hivi. Watajinasuaje katika mtego huu? Maana yalianza na moja, lakini wengi wanasema lazima paangaliwe. Msikilizaji, wamesimama kwenye madhabahu wakisema ya kwamba aliyeleta ushenzi ni Magenzi, aliyeleta dhana potofu kwa Wakristo ni Magenzi, lakini si wao. Je, mswada huu utakapopitishwa, unaona ya kwamba wote waweze kuumia ama ni wale ambao wanahusika tu? Tutajuaje wanaohusika? Tutajuaje wale ambao hawahusiki? Baada ya Magenzi, tumewasikia wachungaji wengi wakiwa na mazao na hata kupanda mbegu, huku wakisema kwamba tupandeni mbegu, tutoeni mazao, lakini yote yanapotea msikilizaji. Si Ezekiel, si huyu ambaye ni Pastor Pius Muiru, si Pastor Manyuru, si Awor, wala wote, hata akatokezea nabii kutoka mlima Mount Elgon, na hata wengine wamejitokeza kutoka sehemu za Bungoma, huku wakijiita Malaika Maria, Yesu wa Tongaren na Jehovah Wanyonyi. Msikilizaji, hawa wote wanafanya nini? Wanajinufaisha namna gani? Na sisi wanatusaidia namna gani? Naomba usikie. Leo naongea si kwa uchungu, ila ni kwa masikitiko. Msikilizaji, tumeumia Wakenya, huku tukijiita ni Wakristo waumini ambao kila siku ni kupanda mbegu. Msikilizaji, tutapanda mbegu mpaka lini? Tutatoa mpaka lini? Tutakamuliwa mpaka lini? Tutanyanyuliwa vitu vyetu vyote viishe mpaka lini? Huku wao wakijinufaisha. Msikilizaji, mimi nasema leo na lazima sauti yangu ikufikie wewe kama Mkenya Ogopa wachungaji, ogopa watumishi kama hawa, maana utapanda mbegu mpaka uishe. Usingoje uishe, usingoje ukamilike, maana nimekujulisha. Anza kupiga hatua, anza kujiangalia, ujioshe moyo wako na ujue ya kwamba licha ya kwamba haya yote yanatendeka, ni kuangalia makanisa yetu yanakaa namna gani. Je, kama Mkristo unaona mswada huu upitishwe ama hapana? Changia usikike, maana leo hii tumenyamaza, tumejikunyata huku tukiumia. Msikilizaji, naomba usikie hadi tama. Msikilizaji, nimefika huku nikikuomba msikilizaji na muumini uombee wachungaji kama hawa, kwa sababu pia wanahitaji maombi. Salamu zangu ziwafikie wasikilizaji wangu wa kijiji cha Mahele, Kinyoro Ward, Saboti Constituency, Trans Nzoia County. Kutoka studio ni Weru Junior nikiaga kwa msemo Mungu hamtupi mja wake.